Changamoto zisituvunje nguvu, changamoto zituimarishe katika kufanya shughuli zetu za kujiingizia kipato. Beijing sasa ina miaka 30. Ile taasisi yetu ya wanawake wote duniani ilifanyikia huko China huko. Leo wanawake imefika mahali tumejitambua, uongo kweli? Wanawake imefika mahali tumejisimamia, uongo kweli? Wanawake imefika mahali tumeaminika, uongo kweli? Msije mkaona wenzetu wanatoka nje mkafikiria wale ni bora zaidi kuliko sisi. Sisi Tanzania ni bora sana kwa sababu tuna viongozi madhubuti, na madhubuti zaidi ni Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu anataka mwanamke kweli awe na elimu ya kutosha. Zamani tulikuwa tunafikiria kwamba mwanamke hawezi kupata uongozi wa juu, lakini Mwenyezi Mungu ametuonyesha. Lakini yule mama ambavyo hana uchoyo, hataki kwenda kusitisha ile miradi ya Mheshimiwa Magufuli ili aanzishe ya kwake mwenyewe. Unamwona alivyo mnyenyekevu huyu mama? Mama ni mnyenyekevu, mama hana hiana, mama hana uchoyo. Bwawa la Nyerere limeshajaa, umeme tunaanza kutumia. Reli Magufuli aliacha ilikuwa haijafika Morogoro, mama akamaliza. Sasa hivi ukitoka Singida saa 12 asubuhi unaingia Dodoma saa 3, unaingia kwenye treni ya mwendo kasi saa 6 unakula chakula na watu wa Dar es Salaam. Hapo ni kwamba mama amesimama imara. Mmesikia sasa hivi kuna ile Mama Samia Legal Aid wanaita. Mama Samia ameamua kufungua hiyo taasisi ili ipite kila mahali, wale wenye matatizo ya kisheria wasaidiwe bure. Kwa hiyo ameona mwanamke aweze kupata haki yake kupitia kwenye hiyo Mama Samia Legal Aid, aende akajieleze, wamsaidie bure. Sio unatoka hapa unasema unatafuta advocate umlipe ili kusudi aweze kukusaidia. Lakini sio kwa mwanamke tu peke yake, pamoja na binti zetu, maana na wao wanakumbana na matatizo chungu mzima.